Hapana hadithi. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Tam.
Ndugu msikilizaji wetu unayefuatilia stori zetu, tukiwa hapa Manzese kwa mfuga mbwa chini ya mkungu, tumekuja kumalizia ile habari yetu. Leo watu wamepungua kidogo kijiweni, naona wengi walikuwa wameshajua hii story itaishiaje, sijui au sijui nini. Niko na watu wachache sana hapa, lakini hawajaniacha peke yangu, wapo wanaofuatilia udambi dambi. Mtu yuko lazi aunguze maharage, lakini hapati stori za umbea za duniani huko. Tuliishia pale, yule bongo movie akawa amepata safari ya kikazi kwenda Mbeya, kama sio Mbeya Iringa. Lichumba liko peke yake dada. Mzungu akapiga tena simu ya video, baby sijui ni hapo. Kumbuka ishapewa euro 500 yule, kwa hiyo ameshamwamini huyu ni mke sasa. Wakaanza kupigiana na mavideo yale bwana, piga mavideo kaka, amejaliwa ana ule mzigo, kitu mzigo, zile bamia mnasemaga bamia uunge 10, zile bamia ndo mzigo wake. Katoa dada mzigo wote huu anaupeperusha kama bendera ya taifa, kasimamisha mlingoti ule kama ile uliosimamisha ile bendera. Moto unawaka, moto unawaka kaka, majaliwa amejaliwa, mashallah. Mzungu anazidi kudata bwana we. Si nionyeshe na hivi kaka, najimaliza fanya na hivi. Basi bwana kaka pale amekolea, anaanza kujichua sasa pale, fanya mapunyeto yale mapunyeto, na dada kule naye amechachamaa. Yaani hamkuwepo, lakini malaika zenu walikuwepo kushuhudia hicho kitendo cha kijasiri alichokifanya huyu kaka mwenye mke wake na watoto wake. Kumbe yule dada bwana akaseti makamera mle ndani, makamera yanamulika kama alivyo yeye, anajua wanaongea na simu hii hapa, lakini kumbe makamera yanamulika. Kaka anajimaliza. Alipomaliza akamwambia, baby, hey, kesho nitakutumia tena euro nani 200. Hey, sawa, utanitumia euro 200. Hey, ba nitakuwepo huku Mbeya na nafasi ya kutosha, kwa hiyo na kesho tunaweza tukafanya tena haya mambo ya kwenye mtandao. Sawa baby, usijali. Unaona? Akamuuliza kwanza, akaanza kumtega maswali, akamwambia, kwani wewe marafiki zako huna marafiki kwenye makampuni kampuni tunaweza tukawekeza huko? Kwani nao mtaji unaweza ukafika hata milioni ngapi? Akajimaliza pale, mimi nina watu nafahamiana na watu hapa wafanyabiashara, nikataja wafanyabiashara kina Vunja Bei wote hao kawataja. Kataja wafanyabiashara wote unaowafahamu wewe, sijui Mavunja Bei, sijui akina Frank Nozi, sijui hao wote wafanyabiashara, akataja mpaka wa chakula kina Shabuete wote kawataja, kina Shilole, marafiki zako kina Shilole wana migahawa wanauza misamaki, wanauza mikuku kwa siku, mihela wanapata, akawataja. Yaani wote hakuacha, kina Wolper hawa sijui wanauzaga vitenge sijui nini. Kidogo mara mtaje mpaka Dangote huyu Diamond. Naye ninafahamiana naye, si umemwona nimemposti. Hebu mwangalie huyu hapa nimemposti, na alikuwa kweli na picha ya Diamond, anaonyesha mapicha ya wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa, watu maarufu. Dada akasema ewa, hapa ndo nilipokuwa napataka. Basi wakaendelea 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 kupiga video siku ya kwanza na siku ya pili mpaka akarejea kuja Mbeya. Hey! Kilichofuata baada ya hapo, mwe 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 mwe, hey, Wanyakyusa anasema kiara nunu. Yule dada kumbe alikuwa anapiga mingo, akajua huyu kaka nitampa hizi 500 500, atanipa haya mavideo, mimi nitamharibia. Nikimharibia atatafuta hela kwa marafiki zake wauza chakula kina Shilole kina nani, wamchangishie wamuokoe kwenye hii aibu. Yule kaka akaingia kwangu inbox dada, akachukua lile lipicha la yule kaka na ule mlingoti wake umesimama pap, akanitumia madm, akasema unamfahamu huyu? Amemwonyesha na sura nyeupe hivi inaonekana mwa. Unamfahamu huyu? Mimi ninamfahamu. Amefanyaje? Mbona una picha yake ya uchi? Huyu nataka kumblackmail. Alijifanya sijui kitu gani kitu gani. Yaani mwambie atume. Alitaja hizo hela, mimi si kuzitamka siwezi bwana wewe, zilikuwa nyingi bwana wewe. Na nikiangalia account ya huyo Bongo Movie, rafiki yangu huyo Bongo Movie, milioni 50 ana. Kama amejitahidi sana itakuwa 20 au 30, lakini milioni 50 ana mavi, ana. Akasema huyu ana pesa, nyie si watu maarufu. Watu maarufu wana mahela. Huyu ni mtu maarufu anajuana, kama hana hata watafuta wao kina Dangote marafiki zake ambao wanapigana nao wamchangie haya mapicha mimi nayaachia. Hey. Mimi sikutaka kuchati.